Ali, wanakusikiliza mashabiki wa mnyama.
Ya, ningependa kuchukua nafasi hii kuzungumza na mashabiki wa Simba. Naona wamehamaki kweli kweli, wamepana, wamekasirika, wamechukizwa kweli kweli.
Mm.
Ni kweli kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata, hakuna mtu ambayo yanaweza yakamfurahisha, kila mtu amechukia.
Mm.
Lakini kuchukia ni jambo moja na kuchukua action kutokana na kuchukia kwako ni jambo jingine. Vurugu ambazo wanazifanya, kejeli ambazo wanazitoa na matusi ambayo wanayatoa kwa viongozi wetu, si katika mienendo na tabia za Simba Sports Club. Tuna hasira, tumevurugwa, lakini ni vyema tukawa watulivu, ni vyema tukawa na subira ili viongozi wapate muda wa kufanya yaliyo sahihi kwenye kuiboresha Simba yetu.
Mm.
Tukianza hivi leo, huyu atoke, yule aondoke, huyu atujumu, huyu amefanya vile, maanake ni kwamba tunatengeneza mpasuko mkubwa na itakosekana hata mtu wa kuja kutusaidia kupata suluhu. Kwa hiyo wanasimba wawe watulivu, wawe wapole. Haya ambayo tunapitia vilabu vyote duniani huwa vinapitia, lakini wanachokifanya ni kurejea katika meza zao na kuangalia wapi wamekosea, wanarekebisha, wanasonga mbele. Sasa hivi ndo kwanza tupo mwanzoni mwa msimu wa ligi.
Mm.
Kama tukichagua kujichanganya na kujivuruga sasa hivi, manake ni kwamba tunaandaa matokeo mabaya zaidi katika safari yetu ya ligi ambayo imebaki kuwa ni ndefu huko mbele. Tutulie, viongozi wetu watafanya kile ambacho kinastahiki kuiboresha Simba na kuirejesha Simba katika makali yake, na hatimaye twende katika mtiririko wetu wa ubora ambao tumeuzoea.
Asante sana Ahmed.
Asante.
Yes.
Subira yavuta heri.
Kwanza kabla ya kuzungumza hayo mengine,
Yes.
Mm.
nikiri kabisa kwamba wasemaji wapo wengi wanafanya vizuri, lakini Ahmed Ally ni msemaji ananivutia sana.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu kwanza yuko composed, alafu pili wasemaji wengi wanakuwa wazuri, unaweza kudhani ni wazuri wakati timu zinapitia kwenye moment nzuri.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Ahmed tangu aingie Simba, Simba mambo yake hayajawa mazuri.
Mm.
Aliyeifaidi Simba kama msemaji alikuwa ni Haji, eh?
Mhm.
Ndio wakati ule wanachukua bingwa mara 4 mfululizo.
Mm, mm, mm.
Yeah.
Ni rahisi sana wakati mwingine kuzani mtu fulani ni mzuri wakati wa furaha, lakini unavyopitia mawimbi kama haya, Ahmed mechi wametoka kufungwa bao 5, ameenda home, ametweet, ameandika vizuri tu, jamani tutulie hivi na hivi.
Mm, mm.
Na mara nyingi hata Simba ikipitia wakati mgumu utashangaa umsikie hata mtu mmoja, unamsikia Ahmed tu
Mm.
Yeah.
ndio anaibeba timu mgongoni. Na hata hapa unaona maneno yake aliongea, hakuna kiongozi amewahi kuongea.
Mm.
Ameongea kwa hekima sana mwishoni na kuelezea hivyo.
Busara kubwa. Mm.
Anakuwa composed sana. Kuna mambo yanakwenda ovyo, lakini Ahmed yeye anabakia peke yake, ameingia mtaani, amekusanya mashabiki na hajawahi kukimbia waandishi wa habari, hajawahi kureact kwa mwandishi labda kumwambia maneno ya kejeli au kumtukana,
Yeah.
Mm, mm.
hajawahi kuacha kutoa ushirikiano. Kwa kipigo cha mabao 5 kuna msemaji tusingemsikia hapa hata wiki mbili.
Yeah.
Umeelewa?
Mi nadhani mi nimemweka Ahmed Ali kwenye mashabiki wa Simba wenye roho ngumu ambao yani wale kama bana jamani, kufa na kupona,
Yeah.
Mm.
mimi nitakufa na timu yangu.
Yeah.
Na hawa mashabiki wengine Adela ambao timu ikipigwa wanakosa cha kushika, wanaona washike chochote tu mradi ajifariji.
Mm.
Hili ni tatizo.
Yeah.
Sio kama unanielewa Adela.
Yeah.
Kuna watu ambao timu ikipoteza wenyewe wanawaza sehemu gani pa kujifariji. Yaani ile pressure ya mashabiki wa Yanga inawazidi nguvu
Tumpeleke yeah.
Wanashindwa kuihandle.
kiasi kwamba sasa anafikia hatua wanaona bora tutafute sehemu yoyote tumshushie mtu mzigo ili
Mm.
Mzigo, yeah.
mradi sisi tupate faraja moyoni. Sasa hilo ni tatizo Adela. Na kwenye timu kubwa kama Simba mnapopigwa afu mkaonyesha kama kweli mnatawanyika, hiyo bado mnatengeneza story kwenye kwa timu pinzani kwamba bwana tuliwapiga 5 walifukuzana mpaka mwekezaji.
Yeah.
Si kama unanielewa.
Ni kweli, ni kweli.
Mm.
Na hiyo ni mbaya sana. Mimi nadhani cha msingi na cha ndio maana mimi siamua kumpiga maneno yangu.
Mm.
Naona bado wako kwenye misukosuko na sio vizuri.
Wanahitaji maneno ya faraja zaidi.
Yes, sio vizuri. Siwezi kuwapa maneno ya faraja kwa sababu sio kazi yangu, ila nawaacha hivyo hivyo.
Mm. Acha unafiki.
Ndio nikaiti jamani, mnajua nawaacha wajitibie wenyewe.
Yeah.